Na Wakenya milioni 9 wanaraiwa na mrengo wa Azimio kutia saini zao za kumbandua rais na naibu wake mamlakani. Hii ni baada ya sahihi zaidi ya milioni 1 kukusanywa hapo jana. Titus Maloba na mengi zaidi.
Hatua ya mrengo wa Azimio ya kukusanya sahihi milioni 10 kwa umma ya kumbandua rais na serikali yake inaibua maswali mengi ikizingatiwa matokeo yake yamesalia kitendawili kwa wengi. Mapema mwezi huu, Azimio ilitangaza ukusanyaji wa sahihi hizo baada ya tetesi kuwa serikali imeshindwa kutekeleza majukumu iliyopewa ya kutetea maslahi ya wananchi wake. Lakini hii ina matokeo gani mwishowe?
A monarchy, Kenya is a republic. So we can decide through extra parliamentary means, through extra constitutional means to bring about change in Kenya.
Kwenye katiba ya Kenya ya mwaka wa 2010, kifungu cha kwanza kipengee cha kwanza kinadokeza mamlaka yamekabidhiwa wananchi wa Kenya na yatatumika tu kwa mujibu wa katiba hii. Kipengee cha pili kinafichua wananchi wanaweza kutumia mamlaka yao moja kwa moja au kupitia wawakilishi wao waliowachagua kidemokrasia, yaani wabunge na maseneta. Aidha, kipengee cha nne kinasema mamlaka hayo waliopewa Wakenya inatekelezwa tu kwenye ngazi ya kitaifa, yaani kupitia bunge la kitaifa na ngazi ya kaunti kwenye bunge la seneti. Kutumia mamlaka hayo moja kwa moja huenda ndicho kipengee wanachotumia Azimio kuchukua sahihi za umma za kumbandua rais na serikali yake. Lakini katiba inasemaje kuhusu kumbandua rais mamlakani? Kifungu cha 144 kipengee cha kwanza, mbunge kwenye bunge la kitaifa akiungwa mkono na angalau thuluthi moja ya wabunge anaweza kuwasilisha hoja hiyo ya kumbandua rais kwa tuhuma ya kugeuka katiba au kutekeleza uhalifu na ukosefu wa nidhamu. Thuluthi mbili ya wabunge ikiunga hoja hiyo, spika wa bunge hilo atamjulisha spika wa bunge la seneti kwa makataa ya siku 2, ila rais atasalia afisini kwa muda huo akingojea mujibu wa seneti. Kwa muda wa siku 7, spika wa bunge la seneti ataandaa kikao kusikiza hoja hiyo na baadaye kuteua jopo maalum la wajumbe 11 kuchunguza kwa kina hoja hiyo iliyo na makataa ya siku 10. Kamati hiyo ikiidhinisha kubanduliwa kwa rais, basi rais atahitajika kujiwasilisha mbele ya seneti kujitetea na kura ya maoni kuendeshwa. Hapa rais sasa anaweza kubanduliwa ikiwa tu angalau thuluthi mbili ya maseneta watakubali hoja hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.